Sikia dogo, nikwambie kitu kimoja.
Sawa.
Leo ni sikukuu ya nini?
Ya wakulima.
Ya wakulima leo. Kwa hiyo leo tunaenda kuliwazana huko na maswali mawili matatu na jinsi gani ya kulima, umeelewa, jinsi gani ya kuvuna.
Sawa.
Leo tuna vikao na sherehe sisi wakulima.
Sawa.
Kwa hiyo mimi ninachokwambia, sitaki utoke nyumbani, nataka utulie nyumbani.
Sawa sawa.
Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Umeelewa? Alright?
Sawa sawa.
Na mambo ya mara mara mimi sitaki muingize mwanamke humu ndani. Tutagombana. Sawa?
Sawa.
Umenielewa?
Sawa.
Sitaki kufanya nini humu ndani?
Hutaki nitoke.
Na sitaki ulete nini?
Wanawake.
Aya, mimi naenda kwenye vikao vyetu vya wakulima, vikishamaliza huko pikipiki nitaingia baadaye kwa sababu pikipiki yenyewe mbovu, naenda kuiacha pale kwa fundi anarekebisha, nitaenda kufanya kazi kama kawaida.
Ah. Sema usichelewe sana.
Sawa, zingatia sana bwana.
Haya, haina.
Sitaki utoke bwana.
Haya.
Sitaki utoke.
Sitoki blaza mpaka urudi.
Haya, poa. Poa baadaye.
Haya.
Haya.
Mambo. Fresh, uko poa? Mzima, niambie. Mambo mengine tunaweza kuonana sasa hivi? Eh. Ah, sema mimi niko nyumbani hapa, tunaweza kukutana geti jeusi mimi. Sema mimi natangulia hapo utanikuta hapa nyumbani jao blaza naye kazingua. Eh. Wewe chukua pikipiki, mimi nitaenda kulipia rumu pale afu utanikuta.
Halo, fanya haraka uje ubebe kaka watu hela yake. Subiri anatoka aje kukupa hela yako.
Wewe hapa ndo nyumbani hapa.
Asante kwa kutufanya namba moja. Tembelea Shams TV YouTube kwa video zaidi. Subscribe.